Mimi nimepewa power ya kuongea. Mimi sio mgonjwa mgonjwa. Yaani mimi wagonjwa tiba yao iko pale pale. Ukimpa mwarobaini, ukimpa chunga anapona. Kwa hiyo sina dawa nyingine ya kusema nitatoa hospitali au nitatoa kuchinani. Mimi dawa zangu ziko pale pale. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani story pembeni, kazi pembeni. Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na baba yetu Meja Semunyu kuturudisha tena mjini. Na kingine nawashukuru sana big time kwa ukubwa wote anaotubebea baba yetu Meja Semunyu. Na nawashukuru waandishi wa habari wote mliokuja hapa kuangalia jambo letu la Mandonga Mtukazi akiwa na mabondia wengine na akiwa na mpinzani wake Said Mbelwa. Mimi Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Mbelwa nitaendelea kumtukuza, Mbelwa nitaendelea kumpa CV zake pale pale. Yeye ni moto wa gesi ule. Sisi hatunaga vifua, hatunaga mkaa. Sisi ni jiko la shamba, alichagui kuni. Ikija gesi tunapikia, ikija kuni tunapikia, mkaa tunapikia. Kwa hiyo kaa akijua kabisa Said Mbelwa mimi namwambia pale pale, huyu ni brother. Lakini kaa akijua kabisa, yani kipigo kinamuhusu, kwa sababu ngumi tunakuja nayo sasa hivi ni ngumi ya kigeni. Baada ya kutoka Tanga kumaliza kwa Alibaba Alimama, tukambadilisha jina kumuita Alimama. Ile kwetu tuitumia SGR, ngumi ya mwendo kasi. Sasa tumekuja na ngumi nyingine ambayo hiyo itamhusu Said Mbelwa. Hii ngumi inaitwa Kiberenge. Yaani Kiberenge kiko surprise kwenye reli, huwa hakitabiriki. Leo kiko Bukoba, kesho kiko Morogoro, kesho kiko Dar es Salaam. Yaani kiko surprise mchaka mchaka. Safari ya dakika 10 yenyewe inatumia dakika 5. Sasa moto ule aliokutana nao wa Ndoige, ile Ndoige ilikuwa ni kopi. Ile ilikuwa kopi, alishindwa kumaliza raundi, ile ni kopi. Sasa katika fight hii natoa nadhiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Eh bwana, ndugu zetu Ishumile wanatungoja huko. Taka tuingie huko Bukoba Muleba, tukaenjoy tule mambo ya kule Senene na ndizi ndizi kidogo. Ila kaa akijua kabisa Said Mbelwa raundi 2 atoboi kwa Kiberenge, kwa sababu Kiberenge kimekuja nguvu kazi. Mimi sasa hivi nasema hivi, tuko katika uchaguzi. Kama ulivyosikia Mzalamu alinena hapa kukuambia hivi, kuna Chadema na CCM. Mimi mtoto wa Mama Samia. Mimi ni mtoto wa Mama Samia. Siwezi kuruhusu chama tawala chochote kingine, eti chama cha kigeni kingine kikadhibiti chama tawala, itakuwa ni uongo kabisa. Alafu mimi sipigani kwa kukopi, sipigani kwa kuchukia. Sasa blaza leo anasikitika kwamba mke wake alimkimbia baada ya kupigwa na Mandonga. Sasa kama ni paka wa familia kala mboga afu kakimbia, eh bwana, ili paka shume. Maana yake linapokukuta kote linakujeruhi. Yaani wewe utakuja mboga yako tunakula, afu familia ikiwezekana tunaitia losi inakimbia na wewe tunakujeruhi. Sasa kaa akijua kabisa Said Mbelwa kuna maneno alafu kuna kazi. Sasa kazi anayokutana nayo ile niliyomwambia ya Bojo ile Wagambaki ishomile mais, ajue kabisa. Sasa tunakuja kiaya na ngumi ya Kiberenge. Mimi Mbelwa lazima nimpige tu kivyovyote vile. Anataka nampiga, hataki nampiga, kwa sababu ni familia hiyo. Anisumbui kichwa muda wote, wakati wote. Yaani Mbelwa anampitia kama kipanga. Sha, tumemaliza shughuli. Inakaa akijua kabisa tarehe 26 bwana Bukoba kuna raha. Yaani pu pu Mbelwa ameisha huyo.
Kwanza namshukuru Mungu kuwepo hadi leo hii, kwa sababu sio ujanja wangu wala sio ukubwa wangu, ila Allah ndo anafanyisha mpaka nifike leo hapa. Lakini mimi ninachosema kwa Meja Semunyu, Waislamu wanasema wana kisasi haki. Hiki kisasi kipo. Sasa kimeshakuwa hiki. Mimi namshukuru Mungu sasa. Kwanza kitu cha kwanza namwambia Mandonga. Mandonga, ulinipiga kwa bahati mbaya sana. Lakini sasa mimi nakuahidi ili chaka la chui mbwa hatotia mguu. Na huu ni msiba wa Kichina, haukuhusu. Nitakupiga kipigo kibaya sana kwa sababu umesababisha hadi mke wangu ameondoka baada ya kupigwa na wewe. Kwa hiyo cha kwanza nataka nikupige ili mke wangu arudi. Nataka nikupige ili mke wangu arudi. Kwa hiyo kitu cha kwanza naomba radhi sana washabiki wangu wa Dar es Salaam, washabiki wangu wa Chanika, Washabiki wangu wa nyumbani Morogoro Mvuha, nasema nisameni sana jamani kwa lilotokea mwanzo. Sasa naingia msituni kufanya shughuli zangu. Mandonga sio mtu kazi. Mandonga atakuwa mtu kiazi kwa siku hiyo ya tarehe 26 kule Muleba. Mimi nasema nitampiga kipigo kibaya vile vile cha paka alokula mboga ya familia. Mwanzo aliiba mboga ya familia akakimbia, lakini sasa Mandonga lazima apelekewe secha pale kwenye ulingo siku hiyo. Sina maneno mengi, lakini ninachosema kitatokea, kwa sababu ilikuwa bahati mbaya na ndio maana nimeomba samahani sana kwa washabiki wangu, lakini leo iliniuma sana kupoteza na aibovu hili. Umeona? Kwa hiyo cha kufanya Mandonga afanye mazoezi sana kuliko tena ya mwanzo, lakini sasa hivi kipigo kiko pale pale. Ng'ombe mbele, Masai nyuma. Hiyo kazi lazima utaijua. Jamani, mimi sina maneno mengi. Nasema kazi ataiona. Ananijua vizuri. Sina maneno mengi.